Mnajua ukishakuwa msanii mkubwa umefanikiwa, ule mtu unaoa inamata sana. Ama kama wewe ni mdem, ule mtu anakuoa mnaingia relationship na yeye inamata. Hata tu ile ya kuswagana inamata, because kuna watu wengine unaweza kuwa nao sawa, career yako ielevate, na kuna watu wengine unaweza kuwa nao career yako ishuke. Nyi mnaona kwa nini Kanye West alikuwa anasema angejua angepatia Paris Hilton ball, lakini asipatie Kim Kardashian. Una get? Because Kim Kardashian ni watu tu wa kutafuta pesa pali pali. Unajua Kim Kardashian ni kama gold digger. Vile alikuwa na Kanye ndo alifungua makampuni zingine, Kanye pia alifanya career ya Kim Kardashian ikagrow, lakini Paris Hilton already walikuanga nazo. So Kanye anasema hata angeoa Paris Hilton brand yake ingezidi kuwa kubwa. Paris Hilton kumbuka ni mzungu mzungu kabisa, like life ingekuwa different because tukiangalia vitu Kim Kardashian anamfanyia mingi ni za kifedule, anakatalia toi. Kanye mwenyewe alikuwa anataka sawa, Kim atoe hizo ball, Kim akakataa. Ni tabia tu za, si mnaona hata akina Kardashian wana dating tu wa mablacks. Ni tabia akina Kardashian wanakuanga na tabia tu ya wasichana wa Afrika. Najua kutafuta mwanaume ule yuko famous black, yani za kifedule fedule. But point yangu ni ukishakuwa msanii unafaa kuangalia hiyo, Mungu amekuweka hiyo position, unafaa kuangalia sana. Mnajua mtu kama Kenrazy, Kenrazy alioaga ule dem Sosuun, hiyo ndo iliharibu career ya Kenrazy because Sosuun anaga talent, Sosuun anaga talent, lakini Sosuun alidanganya Kenrazy akamuoa. Sosuun akachukua nyota ya Kenrazy, which alichukua hiyo nyota na hata yeye hawezi imba. Hiyo ni kitu sad. Sosuun anaga talent, anafaa afanye kitu ingine tu, akae nyumbani akuwe mzazi. Mnajua hivyo, Sosuun anaga talent hadi akazalia Kenrazy. Kenrazy siku hizi tu yani amechanganyikiwa. Kenrazy ni msanii wa kifedule. Na get. Nikianza tu kusema wale watu wameoana ama wameingia kwa relationship, career moja ikaanguka, sitamaliza. Arrow Bwoy na Nadia. Nadia ndo ako na nyota. Arrow Bwoy na ukali yake yote ameisha. Na get. Arrow Bwoy na ukali yake yote ameisha. Noma, noma binvu. Noma binvu. Ukienda TZ utaona Billnass na Nandy. Billnass siku hizi tu ni kama mtu wa mkono wa Nandy. Ukishakuwa kwa hiyo position, God amekuelevate, God amekuweka hapo, unafaa kuwa very vigilant. Ule demu unaoa unataka kukaa naye, ujue huyu dem anataka fame ama huyu dem anataka nini. Na get, unafaa kuwa very vigilant, au uingi tu kwa relationships kifedule fedule. Because ebu angalieni wale mademu wote wamechukua nyota ya Mustafa. Wale mademu wote Mustafa sahii ndo anahangaika huku amenyoa kipara, kichwa yake sijui na ka oval, anahangaika tu huku kwa streets. Wale mademu wamepita na nyota ya Mustafa, au wote wale mademu wamepita na Mustafa wote wako famous. Ukishakuwa famous ndo mnajua mnadharauingi hii kitu ya demu moja, mnadharauingi hiyo kitu sana, ati mtu ako na demu moja, huyu tu ndo mi uswaga. Hiyo kitu acheni kudharau, hiyo kitu ni important. Unaona ile unakaanga tu na demu moja, huyu ndo mi uswaga, hiyo kitu si hiyo kitu ya kudharau. Energy yako inakuanga tu hapo, energy yako hairukiruki huku. Wewe unataka uswage hapa, mademu wangapi unafikiri wanaenda na energy yako? Mademu wangapi unafikiri wanachukua energy yako wanaenda nayo? Ukishakuwa msanii, ukishakuwa famous, make sure una stick na dem moja, not unless mmeachana. Yani hata si not unless, tafuta tu dem wa kipedeshe because hii ikusi ni ile ile, mimi hushinda nikisema.
Juu kuna watu wanakuja kwa life yako lakini wako na ma interest. Hii ni kitu unafaa kujua. Kuna watu wanakuja kwa life yako wanaona hii nyota yake imeanza kushine. Unanipata? Nyota yake inaanza kushine. Ndo anakuja huyo mdem. Mdem ako na interest. Kuna kitu anataka. Wengine wanakujaga tu waonekane na ndo wapige picha nini, wakuwe famous wakutoke. Na hiyo ndo kitu Kim Kardashian alifanyia Kanye. Mimi nashangaa hata Kanye alikuwa mjinga aje. Unajua ukienda kwa zile site video za Kim bado ziko. Na unaona hizo ndo vitu Kanye alifikiria. Unajua Kanye ni mtu spiritual sana. Kanye alifikiria hizo vitu akaona, God damn man. God damn, this woman is how. Is a how. Hiyo ndo vitu Kanye alikuwa, God damn, this woman is a how. Is a how. She's a how. She's a how. She's a how. She's on that website. Nafikiri hata Kanye, sijafika point ya Marioo. Nafikiri hata Kanye alikuwa na scroll, kaona hiyo video. Aya, akaambia Kim Kardashian, wewe toa huyo mtoto. Remove that baby man. Go get an abortion. Kim akakataa. Unajua Kim alikataa. Alisema lazima atrapu mwanaume, which Kanye sahi lazima alipie vitu. Wanamsumbua, which unafikiri Paris Hilton na ile pesa amezaliwa ameona ni msichana wa kipedeshe angesumbua Kanye West hivyo? I get. Angesumbua Kanye West hivyo. Unajua kuna mtu tu amezaliwa na mali, kuna vitu zingine ni petty. So ukishakuwa God amekuweka kwa hiyo platform, wewe ni mtu wa kipedeshe, wewe ni mtu wa maana, unafaa kuangalia sana watu unaingia kwa relationship nao. Because kama Marioo career yake imeisha. Mimi niliona Marioo ameoa mtoto wa Kajala. We. Nakwambia tu vile niliona Marioo na mtoto wa Kajala, nilijua Marioo yake imeisha, imetandazwa hivi. Ushasikia ile imeisha. Ushaika hivi unasema, ukikumbuka mademu wale umekuwa nao, unasema ni Mungu hata sikupatia ule dem pole. Because una imagine huyu dem of course amngeweza kukaa naye. Lakini tukiachana zile mashida nitakuwa napata, because unajua kuna wale tu wazazi wazuri hawawezi acha watoi wao. Kuna wanaume wazuri, hatuwezi sema wanaume wote ni wabaya. The same time kuna mademu wazuri, hatuwezi sema wasichana wote ni wabaya. Lakini kuna wale wasichana kama wamekuzalia na kuambia ni kichwa kinauma. Ile ngoma ya TMK, kichwa kinauma. Ni stress. Kajala akiwa na Harmonize, mnakumbuka ndo Angela atoke Konde Gang. Angela alikuwa na complain sana juu ya Kajala. Kajala ndo alifanya hata na Harmonize alikuwa amesign dem mmoja hatari sana. Angela ako na sauti. But Kajala ndo aliharibu. Kajala si mdem fiti, tunaona tu zile tabia anafanyaga da. Ako very controlling. Sasa mnajua career ya Marioo inakontroliwa na Kajala. Mnajua hivyo, career ya Marioo inakontroliwa na Kajala because Kajala anaonaga anajua, ako kwa entertainment, unajua bwanake alikuwa producer. Imagine mamako, mi hata nashanganga hiyo ni relationship gani ya kifedule. Unakaa hivi na mamako anatembea tembea tu town na vitu za ufedule, mara unakumbuka hizo video ati Harmonize alikuwa anataka kula kuku na kifaranga, na Marioo bado tu akaenda akajiingiza hapo na wasichana wote wale warembo wako TZ. Tuseme tu ukweli, Kajala siku hizi mnaona amejifungua vile anakaa. Imagine na wasichana wote wako TZ, Marioo akaenda tu akachukua mtoto wa Kajala. Which Marioo kama yani wanaume wengine ni wakifedule because hawa pia tunajua wataachana. Marioo si angepiga tu kama watu wengine na aende. Angepiga tu because mnafaa kujua everything Marioo atakuwa anafanya, huyu mama atakuwa anajua. Na huyu ni mama mkwe mwingine wa kishebedu. Mama mkwe mwingine si mama mzuri, tunajua huyu dem si mpoa. But Marioo career yake nawaambia imeishia hapo. Yaani kuna point mingi za Marioo. Shalala my friend.
Noma bin vu bin va bin vanda. Mnakumbuka Marioo alidanganya Stans. Upcoming artist, ukipata chance ya msanii mkubwa ule hajasaini wasanii wengine na si mkubwa hivyo ati anataka kusaini, wacha mwambie kama unipatii collab, wacha ikae. Because nashangaa Stans alisainiwa nini na Marioo? Hizo ni miezi ngapi hatujaisikia ngoma yote ya Stans? Lakini Marioo juu ni mkatili, aliona huyu kijana ako na talent, lakini hawezi mpatia collab tu kijana aende nayo, wacha nimfunge na kusaini. Hiyo kusaini unafanga kuwa very vigilant. Kusaini inaweza kakufunga ama ikutoe, because hebu angalieni ule msanii alikuwa na talent anaitwa Mac Voice, alisainiwa na Rayvanny. Hadi kesho Mac Voice kitu ako nayo from next level ni followers. Rayvanny anazungusha tu huku spirit yake na wasichana wa hookup. Ukishakuwa msanii umetoka tu hivi kidogo na unajua uko na talent, usikimbilie kusainiwa. Because niwaulize tu swali simple ya kipedeje, ya kipolite, ya kimashallah, mbona Marioo angepatia tu Stans kolabo na mwambie ndugu yangu enda ujisaidie? Mbona tu Marioo angefanya hivyo? Because tunajua Marioo ye mwenyewe, Marioo si msanii mkubwa. Marioo career yake imeisha. Marioo ni mkubwa tu Kenya, Tanzania, East Africa. Which Marioo angekuwa mjanja, angepeleka goli yake atoke nje ya TZ kabisa, aende South Africa, aende West Africa. Hivyo ndo Marioo sahii angeanza kwenda, lakini si unaona Marioo ameanza zile ufala za anafanya ngoma na anaweka wife yake kwa video. Nikaona huyu na zile ngoma tu za kawaida za TZ. So in short, huu ni msanii ana vision ya kutoka TZ. Lakini Stans mnanipata juu ako na talent na wanataka kusound same kidogo. Marioo, yani mimi kwanza mtu ameshindwa na Marioo akili, mimi ni mtu na dharau, si kwa ubaya. Mtu Marioo ati Marioo amekushinda na akili, mi hakuna kitu unaweza niambia. Marioo, kuna watu yani ukiniambia wamekuwa smart kama msanii ndaamini, ndasema sawa, huyu msanii anakuanga na. Imagine Marioo, imagine Rayvanny. Rayvanny alisign Mac Voice miaka 7. Mac Voice, uko na nini kutoka next level? Niko na following jamani. Rayvanny alitumia same tactic, aliona huyu kijana ni mnoma, haezi muacha, wacha nimdanganye ni msaini. Kamsaini. Si kila mtu anakuanga na nyota ya kufungua label. Hiyo ndo kitu wasanii wajuagi. Si kila mtu anakuanga na hiyo nyota. So Marioo ni mtu mziki yake ingekuwa inaenda West Africa, South Africa, yani ingekuwa inatoka Tanzania, because Marioo alikuwa na ngoma kubwa sana, Miamo, hiyo inajulikana. Marioo ange channel huko. Lakini sasa hata nikiwaambia, niambieni ngoma moja ya Marioo kali ya msanii wa West Africa. Yet Marioo already ni mkubwa. Marioo ni mkubwa hapa East Africa, Kenya na Tanzania. Marioo ni mkubwa. Lakini niambieni, sawa, ngoma ya Marioo kubwa ile hata unaweza sema hii afadhali amefanya na msanii wa nje ule si Kenya na si Tanzania, because mimi sikuwa na expect Marioo akuja afanye vitu za ufala magenge tone huku. Hizo ni vitu sikuwa na expect. Lakini after kuona huyu kijana amefanya hiyo shenanigans, nikajua huyu muziki yake imeisha. Alafu tena nikaenda nikaona hiyo ngoma amefanya na huyo, yani after kukuwa na ngoma kubwa kubwa kubwa, bro, hii ni ngoma tu, si good song, ni ngoma tu, lakini ikanionyesha huyu kijana hakuna mali anaenda, hakuna mali anaenda. Na downfall ya Marioo nawaambia inachangia na nani? Kajala. Angeoa huyo dem, huyo dem atakula nyota ya Marioo vinoma. Huyo Paula sijui anaitwa nani. Kuna wasichana wengine tu ukiwaangalianga hivi unasema hii ni shida.
Na nimewanemia hao watu wote, sawa, waliingia career za watu wako na talent na career zao zikaisha. Hii nawaambia tu, Marioo ni msanii saa hii kimziki. Marioo angekuwa anafikiria kutoka kwenda kutoka kwenda. Mi nastuka, Marioo tu huku huku anadanga danga. Marioo ako huku anadanga danga, ako tu huku bongo, zile same same music bro. Hakuna venye ushakonka hapa kwenyu, eh? Ushakonka Kenya unajulikana vizuri, unaweza kuja upige show. Ushakonka Tanzania unajulikana vizuri, unaweza enda upige show. Unafanya nini bado huko? But unajua shida Marioo pia kubwa ni Aba ndo manager pia kiplani. Hiyo ndo kitu Diamond anashindia nao watu wengi, hata kama mziki yake inaisha. Lizer, hautaiona Lizer akijaribu kumanage Diamond. Hautaiona Lizer mahali popote akijaribu kumanage Diamond. Lizer ni producer tosha. Na hiyo ndo kitu ilisaidia Sauti Sol. Na hiyo si hata hao peke yake. Angalieni wasanii wakubwa. Kwa nini Marioo mziki yake haigrow? Marioo manager ndo producer. Sinawaambia si mwenyewe, hata nyinyi mnajua. Marioo manager ndo producer. Manager wa Marioo ndio producer. Kuzidisha akaleta mwanamke ule anamaliza career yake. Kwa wasanii, ukishakuwa msanii, watu unaingia kwa relationship nao ina matter. Na mimi nishaona, mimi nawaambia hakuna pali Marioo atoki East Africa. Ah, hiyo asahau. Na hivi vile ana move, Marioo atakuwa tu msanii specifically wa East Africa. Marioo atoki East Africa. Nawaambia saa hivi asubuhi na mapema. Kijana dogo atoki East Africa.